Over 7 million members after rigorous party recruitment drive. We take pride in being the largest political party in Kenya. Honorable Council members, we have a target of 15 million members by April 2027. Your Excellency, Section 7 of the Political Parties Act requires the party to have branch officials and offices in more than half of the countries. As UDA, we endeavor to open our branch offices in all the 47 counties. In the recent past, Your Excellency, you launched our Nyeri Regional Office, and we now look forward and invite you to open our next branch office in Homa Bay on 7th October 2023. Honorable Council members, we are desirous of inaugurating all our party organs as established in our constitution. To do so, we have lined up a strategic program to build capacity and enhance respective portfolios. We have organized for the National Women Congress that will be hosted here in the coming month, preceding the Youth Congress, among others. These strides, Your Excellency, are with tremendous support of our partners, including but not limited to the Oslo Center, NDI, IRI, Elgea, FES, Piper, Conrad, UN Women, Danish Embassy, and CMD, to name but a few. Lastly, Your Excellency, you will recognize, honorable members, that as the ruling party, we must lead the way of democratizing the party leadership. That way, the less popular parties, in their quest to catch up with us, will emulate our ways of cumulatively, we will have a mature political democracy in Kenya. Personally, I am happy that I started my political journey as member of County Assembly to being a senator. Today, the Secretary General, not only of a party, but of the ruling party. To this end, bottom up must not only be a denominator in our economic policy, it must also be our political philosophy. We must therefore agree today and now and further commit our dedication to ensuring a seamless success of the forthcoming grassroots elections from the bottom, that is the polling station, to the top officials of this party, that too is bottom up. Thank you, and may God bless you. I would like to take this opportunity, Your Excellency, to welcome the hosting governor, my brother, Governor Sakaja, to welcome us in this beautiful city of Nairobi. Karibu, Governor Sakaja. Amekaa.
Thank you. Asante sana, Secretary. Asante sana wanachama wa UDA, UDA oye! UDA, mumesahau UDA, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Inakaa hii kampeni ilikuwa zamani kidogo. Tutaomba Secretary General atukumbushe vile tunasalimiana. UDA, kazi ni kazi, kazi ni kazi, pesa mfukoni kabisa. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and our beloved party leader, Your Excellency, our Deputy Party Leader and Deputy President of the Republic of Kenya, fellow delegates. Mine is short. Leo sina mengi, mambo ni matatu. Ya kwanza, karibuni Kanairo. I am honored to welcome the ruling party To the capital city of Kenya, where as a party we are proud that the government of Nairobi County is under UDA, na naomba tupige makofi kwa viongozi wetu na watu wetu wa Nairobi. Just to confirm wageni ni nani? Sijui kama tuko hapa na Rift Valley. Tuko na Rift Valley? Womune? Ah, kabisa. Tuko na watu ya Masaini? Misisi Yesu? Tuko na Pwani? Kweli mko? Shikamoo. Tuko na Northeastern? Hakuna Northeastern. Tuko na Northeastern. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislajirna. Tuko na Western. Mlembe Vosi. Mwami Sominywe. Tuko na Nyanza. Nyanza ndo tumekosa. Tuko na Nyanza. Amuoso udu tote. Okweuru Jothurwa. Nani tumekosa? Tuko na Kisii. Abantu ba Mintombi Amore. Ngamotore. Tuko na eneo gani ingine? Tuko na Mount Kenya. Muriega. Muriega rege. Mwathani agocuo. Twe hamwe. Nyonai na moko twe hamwe. Bas, naona tuko na kila mtu. Yangu ni kuwakaribisha. Tumefurahi sana kuhost chama tawala kwa mkutano huu wa fahari. Ya pili, Your Excellency, is just to thank you for your strong leadership. Thank you because in one year we have seen what a dedicated, committed, talented leader can do to a country, a country that was in economic doldrums. Us as governors are following in your footsteps. And beyond that, we are grateful for your strong leadership of the party. A strong party is the hallmark and foundation of a democracy. Na chama ni mikutano. Huko mbeleni tulikuwa hatukutani, na kama ni kukutana ni kutukanwa. Sasa tunakutana kupanga mambo ya chama na mambo ya serikali. Asante sana rais wetu, na tunatarajia sana mipango ya chama, na tunakushukuru kwa kutupatia Cleophas Malala, kijana mchapakazi ambaye anatembea nchi nzima akijenga chama chetu cha UDA. Tupigie SG wetu makofi. Ya tatu nikimalizia, Your Excellency, umekutana na sisi magavana. Tunafurahi sana. Kwa mara ya kwanza kaunti zinapata pesa ya mwezi huu, mwezi huu. Sio mwezi ambao unafuata ama mwezi uliopita. The disbursements are coming on time. Thank you, you've met us and you're helping us. Umekutana na wabunge, maseneta, umekutana na ma MP. Nataka nitetee MCAs. Na pia Your Excellency, naomba upate nafasi ualike MCAs wetu State House. Si ni kweli? Pia hao watembee wakiringa wakijua wako na serikali. Waite State House usikie maneno yao. Vile nilifika nilitembea nikawasalimia wote. Na nimesikia wako na maneno kidogo ambayo sio ngumu kwako. Vile unainua uchumi wetu, najua mambo ya MCAs utaweza kuangalia. Wale, Your Excellency, najua kuna hii kamati ya kina Ichung'wah ambao wanakaa. Kitu ya kwanza, let us entrench the Ward Based Development Fund ili kila ward katika taifa letu ipate maendeleo ambayo wewe unatuongoza. Sio ni sawa? Ya pili, hawa ndio wako kwa grassroots. Walikatwa mshahara, hata tuseme iongezwe kwanza irudi palilikuwa tu. Hata plenary hakuna allowance na kazi yao inakuwa ni ngumu sana. Hiyo tu. Si ati ikuwe zaidi pale ilikuwa kwanza, si ndio? Sasa ile tunataka kupitisha mambo yetu ya Big Four, ya better bottom up agenda, tunapata hatuna plenary. Ya mwisho kabisa, Your Excellency. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, hiyo mwache, hiyo ndio mnanileteanga shida. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, watu wa UDA. Mnaona vile mmevaa leo? Vile mmedunga? Leo ukitembea Kanairo, hoteli yoyote, ukiingia, uitishe chai, uitishe mandazi, uitishe ingoho, ukule alafu ulipe. Mungu awabariki.
Wapi makofi ya Gavana Sakaja? Asante sana. Asante sana. Your Excellency, sasa ni fursa yangu kukaribisha The National Treasurer of the United Democratic Alliance, Honorable Japheth Nyakundi, akuje atudaie na atuambie kama watu wako compliance. Asante.
Thank you, the Honorable Secretary General, the UDA Party Leader, the President of the Republic of Kenya, Honorable William Samoei Ruto, the Deputy Party Leader, Honorable Rigathi Gachagua, and my fellow Congress members. Good afternoon. Good afternoon once more. Let me first take this opportunity to welcome you officially to this National Congress here, National Governing Council here today. I also want to take this singular opportunity to congratulate each and every council member here today for winning the election and leadership positions that you hold currently under the UDA umbrella. It is my privilege to be your national treasurer at the UDA party, the largest ruling party in Kenya today. I acknowledge with gratitude the responsibility and accountability that we have to you and to our party. In a special way, may I thank His Excellency the President and the Deputy President and my fellow council members for the corresponding confidence in me to serve in this position as the National Treasurer of the ruling party. Primarily, may I state that the party draws its income from your monthly subscription as well as the political parties fund. Honorable members, it is important to appreciate that both income streams arise out of your being elected under the UDA party. The party's strength, perpetual growth, and sustenance is because of your duty and honor to pay your subscriptions. Honorable Council members, may I therefore brief this council on the financial perspective of the UDA party. UDA has a total of 1,053 leaders across all the positions contested in the last year's general elections. Out of this, we have 20 governors and 20 deputy governors. We have 182 members of Parliament comprising of senators, members of the National Assembly, women representative, and nominated members of both houses. And we also have 808 members of the County Assembly. The party has so far collected out of you members 127,060,138 Kenya shillings. The party has also received 345,800,393 from the political parties fund. Honorable members, may I inform you that the member subscriptions amount has not been expended even a single coin, because we intend to acquire and build our own party headquarters. It is useful to appreciate that 72% of governors and deputy governors have paid their subscriptions, 89% of senators and 98% of members of the National Assembly. Your Excellency, may I draw your attention, but members of parliament are the most paid up in the subscription that we normally get monthly. Kindly, let us give them a round of applause. My members of parliament, my fellow members of parliament, I'm so proud of you. 85% of the members of county assemblies.
These honorable members is a commendable effort in keeping true to our allegiance to the UDA party, a commitment to build an enduring political entity and an engraved symbol in the political history of this nation. As your treasurer, I commit to prudent utilization of these funds in accordance with the vision of this great party. We shall make available audited books of accounts as and when it is required to all members of the party. We request you to comply in the respective membership subscription fee. I want you to turn next to the person next to you. I can see even the president has a tag. If there is someone who doesn't have a tag next to you, kindly tell him to pay his subscriptions. And out of this will assist us to have 100% compliance. Thank you, Your Excellency. Thank you, my fellow council members. May God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana. Okay.
Wapi makofi ya treasurer wetu? Asante sana. It is now my pleasure to invite the first woman chairperson of a ruling party in Africa and the whole world, the best governor, rated as the best governor, Governor Cecily Mbarire. Karibu sana, Madam Chair.
Thank you very much, SG. The President of the Republic of Kenya and the party leader of the United Democratic Alliance, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President of the Republic of Kenya and the Deputy Party Leader of UDA, His Excellency Rigathi Gachagua, the National Executive Committee members, Honorable Council members, distinguished guests, ladies and gentlemen. Hamjambo! Hamjambo tena. Wacha tusalimiane salamu za UDA. UDA! UDA! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Asante sana. I want to start by thanking our party leader, His Excellency President William Ruto, for entrusting me with the responsibility of chairperson UDA party. Today I'm attending the first NGC as the chairperson, and it is indeed a remarkable honor for me and the women of this country, as it reflects the President's commitment to promoting and empowering women in leadership. This demonstrates that our party leader is not only a visionary leader, but also one who recognizes and values diversity and inclusivity in the political space. Your Excellency, asante sana, and I want to tell you that I have taken my role well. I have been steering the National Executive Committee meetings, the National Steering Committee meetings, and I can assure you that the NEC members and the NSC members are extremely, extremely committed to matters relating to the party. We have never had quorum hitches. They always come almost 100% at any one time. Thank you, sir. Secondly, I want to extend my congratulations to all our party members for their outstanding achievements in the 2022 elections. UDA garnered 802 and 8 MCA positions, 128 members of parliament, 32 senatorial positions, and we have also managed 20 governors elected from UDA. And at this point, Your Excellency, let me tell you that out of the 20 governors, 4 are women in UDA. And it is the first time that one single party has produced that number of female governors. We appreciate. Also, Your Excellency, out of the 28 MPs elected from single member constituencies, female MPs, 12 are members of the UDA party.
So there's no doubt that this is the future party, the party of the women of Kenya, and this is the party that consciously nurtures the strength and the potential of women leaders to get to where they want to be. Kina mama hoye! Kina mama hoye! Thank you, Your Excellency, for being an extremely gender-sensitive president. We appreciate. I want to appreciate all our members for their tireless effort. Sorry, Your Excellency, the success of the hard work of these honorable members is due to their dedication and commitment. We have demonstrated to the nation that UDA stands for unity, inclusivity, and opportunities for all, young and old, from all parts of this great nation of Kenya. I want to appreciate all our members for their tireless efforts in mobilizing support for the UDA party and our presidential candidate, His Excellency Honorable William Ruto. Your dedication and unwavering belief in the party's mission and vision resulted to our ultimate victory, garnering the presidency. We delivered what we wanted, but we have a lot more work ahead of us. Your Excellency, I want to assure these honorable members that we have agreed as a party, we are going to work hard to support the agenda of the UDA party and the Kenya Kwanza government and make sure we become the best ambassadors for all our programs at the grassroots level. And Your Excellency, we have also decided in fostering unity, the party will never do an activity in your ward, in your constituency, in your county without involving you. You'll be central in what we do as a party going forward. We have involved you before, but we'll even involve you more going forward. Because were it not for you and the many supporters you have left behind, the party would not be what it is today. Our journey did not end with elections. As members of the UDA party, we have a significant responsibility to support the president's agenda and implement the Kenya Kwanza government's plans for the people of Kenya. Our role as leaders at the national and county level is crucial in shaping the future of this nation. Let us continue to work diligently to make Kenya a better place for all citizens. As we look to the future, I want to encourage all Kenyans to participate actively in the upcoming grassroots elections, seek vacant elective positions, and run a peaceful and issue-based campaign. Our party thrives in the involvement of its members at all levels of government. It's only through active engagement and teamwork that we can bring about real change. Your Excellency, as I conclude, I want to take up from where Senator Sakaja wa Kanairo has left. Oh, Governor Sakaja, I'm very, very sorry. You've been senator for too long, but I want to agree with him when he says that it's about time, Your Excellency, you had a sitting with our 808 MCAs. And Your Excellency, my please that uwaite State House, wakae hapo, wajienjoy, waongee na wewe, wakwambie shida zao, ndio tuweze kwenda mbele. And Your Excellency, as the governors of UDA, and because I'm a governor, we strongly believe it's about time we gave the assemblies independence, and we strongly believe it's time we entrenched the Ward Development Fund in the Constitution so that these great men and women can be able to deliver on their promises to the electorate. We just need to agree on a formula that is able to keep the wards and the counties on top. Your Excellency, that's not too much. We believe that MCAs are the most important grassroots leaders for this country. So, Your Excellency, with those few remarks, may I conclude by letting us remember that we are part of a political movement that is driven by the desire to transform Kenya.
Let us continue to uphold the principles and values of the UDA party, and let us always remain united in our quest for a prosperous, inclusive, and just Kenya. Thank you. May God bless the UDA party. May God bless this country. And may God bless our party leader and deputy party leader. UDA oye! UDA oye! Asanteni sana. May God bless you. Ladies and gentlemen, honorable members, it's now my pleasure to welcome the Deputy President of the Republic of Kenya, who is also our Deputy Party Leader, the truthful man, son of Mau Mau, the Honorable Rigathi Gachagua.
Asante, asante. Thank you. Haya. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. Asanteni sana na nimeshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ndio kiongozi wa taifa. Ningetaka kuchukua nafasi hii kwanza kutoa shukurani kwa niaba yako na sisi wote ambaye tuko na nyadhifa mbalimbali katika serikali yako, kutoa shukurani kwa hao viongozi, kwa sababu hawa rais wetu ndio machinery yako that mobilized 7.2 million Kenyans to make you the president of the Republic of Kenya. Kwa hivyo kwa niaba ya rais wetu na sisi wote tunasema asanti kwa ile kazi mlimfanyia rais, na sisi hapo tukapata, ni mlitusaidia na ni kazi yenu ambaye mlifanya ya kujitolea. Tunataka tuseme asanteni sana. Your Excellency, let me first thank you on behalf of the UDA fraternity that after we elected you as president, you have not disappointed. On behalf of our party, Your Excellency, I must say in this podium that your performance on the international stage has been nothing but excellent and excellent. Rais, umetutia heshima kama UDA fraternity for the successful hosting of the Africa Climate Summit and for your sterling performance at the United Nations General Assembly. Tumepata heshima kama Kenya na katika bara la Afrika. We feel proud that African leaders have identified you as a worthy leader to champion the issues of the African continent in the world stage. Tunataka tuseme asante. Your Excellency, we also want to thank you kwa sababu hakuna mtu hajui ile Kenya ulikabidhiwa. Ulipata Kenya yenye matatizo mengi ya kiuchumi, na mimi nilisema pale Kasarani, wakanipigia kelele, wakasema mimi ni mjeuri, ati mimi naanika Kenya mbele ya wazungu. Mimi nikasema sikuli kwa mtu, mimi nakula kwa Mama Gachagua, naweza sema ile iko. Rais, tulipata matatizo mengi, and through prudent management, through well thought out economic interventions, We have started seeing signs of economic recovery. One of the clearest signs of economic recovery is that the end of the 2022-2023 financial year, by the closure of the financial year on 30th June midnight, your government had disbursed the last penny to the county governments, and we don't owe them a cent. Similarly, all the 290 constituencies had received their funds. There are challenges, yes, but that is a clear sign that the president has put the country on the right trajectory of economic revival. Kwa hivyo, Rais, tutaendelea kukuunga mkono, and this being your ambassadors, pia tunaomba nyinyi viongozi mutakuwa ambassadors wa serikali na wa rais mashinani, ya kwamba tukipata shida ile iko matatizo ya kitaifa, like we have a challenge with the fuel prices, which is a global challenge, nyinyi mkiwa maambassador wa rais katika ward, katika constituency, katika county, ndio mtakuwa mstari wa mbele ya kueleza wananchi yale mambo ambayo inaendelea, wasikuje kushurutishwa na negative propaganda by those that we defeated and those who work for them. Rais, hii chama yetu ni chama ya kitaifa na si chama ya kushinda uchaguzi. Previously, political parties were for winning elections. And that is why after winning elections, all the parties that had won elections died away. The UDA party was not formed for the sole purpose of forming government. It is a party based on ideology, the bottom-up economic transformation agenda. So this is a party of the future, the party that must live for generations to come. And that is why, Your Excellency, by convening this National Governing Council, is the first step of making sure that this party is strengthened and is a party that will be around not in the next 10 years, not in the next 20 years, but the next century as a party with an ideology. Nikimalizia, Rais, ndio nikualike niseme ya kwamba hawa waheshimiwa wetu watakuambia ya kwamba Wakenya wamefurahia ile kuteremusha bei ya bolea kutoka shilingi 7,000 mpaka 2,500 na wananchi wamefurahia. Ya pili, Rais, serikali yako iliamua ya kwamba haitakuwa ya kuhangaisha wananchi, itakuwa ni ya kusaidia wananchi. Tangu uliapishwa kama rais, hakuna Wakenya wameshurutishwa na kubomolewa nyumba yao usiku na kutolewa bila mpango. Na rais, vile uliahidi ya kwamba your government is people centered, it's a government that is sensitive to the people of Kenya. We want to thank you for that so that we continue enjoying our democracy. Again, Your Excellency, we want to thank you and the government for the success story in the North Rift. Pale kabla uchukue usukani kama rais, bunduki ilikuwa nalia usiku na mchana, watoto wanaumia, wamama wanaumia. And through your leadership and proper guidance, the Ministry of Interior and Defense, the North Rift is enjoying peace, and a lot of work is going on to make sure that that peace is sustained for posterity. Na kwa hivyo, rais wetu, MCAs wetu hawa ndio ile askari yako ya pale chini. Hawa ndio viongozi wanakaa na wananchi every day. Unajua mimi na wewe rais tuko na kazi mingi, tunaweza enda pale nyumbani once in a while. Hao members of parliament wanakuja bunge Tuesday, Wednesday, Thursday, wanakuja weekend, wanarudi Nairobi. Governor ako pale kwa county, lakini hawa MCAs hawezi hepa wananchi.
Hawa ndio wanakaa na wananchi kila siku, na kwa hivyo hawa ndio askari wetu wa maana zaidi, na ndio ambaye watatusaidia kueleza programu zetu kwa wananchi. Kwa hivyo mimi naungana na viongozi wenzangu, ukipata nafasi upate kikao na hawa, tuongee mambo ya nyumbani. Lakini pia tu nimuulize MCAs, kuna mambo ya hapa kwa kila mtu na kuna mambo ya nyumbani. Ile kikao naomba rais ni ya nyumbani, kwa sababu ile mambo ingine ikitangazwa sana, saa ingine inatuletea matatizo. Na ndio tumepanga na wale watu wanapanga ziara za rais, wale people, the state program officers, ya kwamba rais akitembea katika ward yako, MCA apatiwe nafasi asalimie wananchi, na pia wale MCAs wengine watambuliwe wakiwa pale mbele ya rais, ndio pia MCA aweze kupata heshima yake. Pia ningetaka kuomba nyinyi MCAs na magavana wetu, munajua tumelaliwa sana na pombe haramu na bangi. Tunaomba nyinyi katika vikao yenu kama assembly mupitize zile sheria ambaye zitatusaidia kukabiliana na pombe haramu na bangi. Na pia tunauliza magavana wetu wa UDA wakuwe mstari wa mbele katika hii vita ya kupigana na pombe, kwa sababu tusipofanya hivyo vijana wetu ambaye ndio kesho yetu watamalizika. Kwa hivyo, with the support of the governors and the members of the county assembly, we should be able to make some good progress so that we can save the next generation. Kwa hivyo Rais, sisi tunakushukuru na tunafurahi. Na hawa, Your Excellency, unajua wananikashifu nikiongea mambo ya shares. Mimi sina maneno. Mimi nasema Kenya ni yetu sisi zote, ya kila Mkenya, na kila Mkenya apate maendeleo kwa sababu analipa kodi. Na rais ni baba wa Mkenya wote, afanyie Wakenya wote kazi. Lakini in the leadership of President William Ruto there is some shareholding katika uongozi wake. Na rais, wale shareholders halisi katika uongozi wako ni hao wameketi hapa siku ya leo. Na ndio tunasema rais afanyie Wakenya wote kazi, kila sehemu ya Kenya ipate maendeleo, lakini wale wa kumsaidia ndio wafaulu ni wale wanamuamini, waliunga yeye mkono na wanamuelewa, kwa sababu huwezi chukua wale hawakuelewi, wale walikuwa wanasema hutoshi, hufai, uambie wakusaidie kazi, kazi yako itakwama. Kwa hivyo rais, mimi nataka niseme mbele yako, mbele ya chama, ya kwamba in your leadership, these are the true shareholders of your leadership, and they must occupy the right place in that leadership because they believed in you, they believed in your policies, they believed in your ability to steer this country to the next level. Muko tayari tumkaribishe kiongozi wetu? Mtasimama? Kuna mama wanajua vigelegele? Haya, moja, mbili, tatu, nne, tano. Karibu Mheshimiwa Rais.
Haya, harambee, harambee, harambee! UDA, UDA, UDA! Kazi ni kazi. Asanteni sana, tuketi chini. Mheshimiwa Deputy Party Leader wetu, Mheshimiwa Chairman, Secretary General, Treasurer, members wote wa council hii ya National Governing Council, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Basi mimi nataka nichukue nafasi hii Niungane kwanza na viongozi wale waliosema mbele yangu. Mimi niwakaribishe nyinyi nyote katika mkutano huu wa kwanza wa National Governing Council wa chama ya UDA. Karibuni sana na pongezi. Wale wote mmeketi hapa, muko hapa na sababu, na muko hapa kwa sababu mumeteuliwa, mumechaguliwa, and each and every one of us who is here is here as a matter of right. Kwa hivyo mimi nataka niseme karibuni sana, tuendeshe huu mkutano wa kwanza na wa muhimu wa chama cha UDA. Mimi najua ya kwamba sio kawaida. Pale mbeleni tulienda kwenye uchaguzi na baadaye chama ikawa wale watu walikuwa wanaita ati chama ni matatu ya kukutoa pale, kukufikisha pale, unalipa ushuru alafu unahama. Lakini tumekuja hapa kubadilisha, to have a paradigm shift about the politics of our country. Tumekuja hapa kudhibitisha ya kwamba chama si matatu. Chama ni institution ya governance na ya kuendesha mambo ya siasa ya taifa letu la Kenya. Kwanza kabisa, wacha mimi niwashukuru ninyi nyote. Kila mmoja wetu aliye hapa mulichangia katika uchaguzi ambao ulitupatia ushindi kama chama cha UDA. Mimi nataka niseme asante sana. Narudia tena kwenu ninyi nyote mlioshiriki kama my MCAs candidates, kama wabunge wetu, maseneta, magavana, kila mtu, wale officials wetu wa chama mlio hapa, wote mlichangia katika ushindi wetu. Kwa niaba yangu mimi nataka niwaambie asante sana. Wakenya wengi 7,200,000 walishiriki katika uchaguzi huu katika upande wetu na kutupatia kura zao. Wengine zaidi walishiriki kuwachagua ninyi kama ma MCA, wabunge, senators na pamoja na governors. Sisi kama chama cha UDA National Governing Council tunataka tuwashukuru wanachama wetu wote katika mkutano huu wetu wa kwanza. Tuwaambie wanachama wote wa UDA mahali popote walipo, asanteni sana kwa kura zenu na kwa ushirika wenu. Nataka pia nichukue nafasi hii niwashukuru wale waliokuja wakaungana na sisi, watu kutoka vyama zingine. Kwa niaba yetu tena nataka niwaambie wale wote wa Ford Kenya, wa ANC, wa Chap Chap, wa kutoka chama zingine zote, I will not mention all of them, tuwaambie asante sana kwa kutuunga mkono ndio tuweze kupata huu ushindi. Tumefika hapa na huu mkutano malengo yake ni matatu. Sio yale mnajua hapo, tutaenda hapo baadaye. Tumekuja hapa tuwe na huu mkutano ili mimi niwapatie taarifa ya vile mambo yalivyo kwa ile manifesto tulitengeneza, mambo yamefika wapi. Hiyo ni jambo la kwanza. Because I owe it to you to give you an account of where the implementation of our manifesto imefikia. Jambo la pili, tumeitana hapa tuwe na mkutano wa chama, tuweze kupanga chama yetu na tukubaliane vile chama itaenda mbele na vile tutashirikisha Wakenya zaidi katika mambo ya chama yetu ya UDA. Na jambo la tatu, tumekuja hapa kupanga vile chama yetu ya UDA, kwa sababu chama sio ya wale sisi tumeketi hapa. Chama ni ya wenyewe, na wenyewe mnawajua. Wenyewe ndio wale walitupigia kura, watu milioni 7.5. Tunataka tukubaliane Vile chama hii ambayo ni chama tumepatiwa kwa heshima kubwa tuweze kuiendesha kwa niaba ya wale, vile tunaweza kuunganisha chama hii na wenyewe, na wenyewe wachukue nafasi ya kuamua mambo ya uongozi wa chama kutoka ward kwenda kwa constituency, kwenda kwa county, na vile vile tutakuja tuwe na mkutano kama huu, tuwe na uchaguzi wa chama wa kitaifa, ndio ijulikane nani ako na nafasi gani, na iwe imeamuliwa, sio na mimi, sio na Riggy G, sio na wadosi hapa, lakini na wenye chama wenyewe. That is why we are here. Tunaelewana jameni? Tuko hapa mambo matatu. Mimi nitawapatia account ya vile mambo yalivyo katika kuendesha mambo ya manifesto, kwa sababu tumechaguliwa kwa sababu ya manifesto ambayo tuliuziwa Wakenya. Alafu tumekutana hapa kupanga mambo ya chama yetu. Alafu tutakubaliana vile tutakuwa na uchaguzi, wenye chama waamue uongozi wa chama. Three things. Na nasema hivyo kwa sababu katika ukumbi huu ndio nilitangazwa nikawa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na katika ule uchaguzi ambayo tumewaambia Wakenya shukrani nyingi, na tumekubaliana ya kwamba tutasonga mbele tukiwa pamoja. Katika huo uchaguzi ulikuwa na uchaguzi wa maana sana, na ulikuwa na uchaguzi wa kipekee, aina ya kipekee katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ilikuwa ni uchaguzi wa Kenya walizungumza in an unequivocal manner. The people of Kenya spoke in the last election, and they said they wanted an election that is free of ethnicity. The people of Kenya, secondly, said they wanted an election that is free of violence. And number three, they said they wanted an election that is determined by the people in a democratic manner. Haya ndiyo mambo matatu ambayo yalitokea ama yalidhihirika kwa uchaguzi uliofanyika. Jambo la kwanza, wananchi wenyewe waliamua ya kwamba hawataki tena siasa ya Kenya iwe ni siasa inaendeshwa kwa misingi ya ukabila. Ndio sababu mimi nilichaguliwa na watu wa jamii zote katika taifa letu la Kenya. Watu walionipigia kura wa jamii zingine wanazidi wale walionipigia kura wa kutoka jamii yangu. Hiyo ndio statement ya watu wa Kenya. Na Wakenya walisema wamechoka na siasa ya ukabila, wanataka siasa ya sera. Na ndio walichagua kwa sababu ya sera yetu, sio kwa sababu ya kabila ambazo tunatoka. Mnajua wale tulikuwa tunashindana na wao wakati huo walikuwa wanatuambia ya kwamba hatuwezi kushinda kwa sababu jamii hii na jamii hii na jamii ile itaungana. Lakini Wakenya waliungana na wakashinda ukabila. Jambo la pili, Wakenya waliamua ya kwamba tutakuwa na uchaguzi wa amani. Na ndio sababu hiyo, hata mbali na yale mambo yaliyotokea katika ukumbi huu, fujo ililetwa hapa, kisirani ililetwa hapa, lakini Wakenya na IEBC walisimama mahali ya ukweli na uchaguzi ukatangazwa, ukawa ni wa huru na haki. Pale IEBC walituweka mahali pazuri sana, kwa sababu for the first time we had a public portal where any Kenyan could follow the elections from the comfort of their homes. It was not possible to change the results of that election. Na jambo la tatu, Wakenya waliamua wao ndio kusema. Tuliambiwa ya kwamba kuna kitu inaitwa system. Tukaambiwa kuna ingine inaitwa deep state. Eh? Si tuliambiwa hiyo maneno yote? Lakini Wakenya ni nani? Si Wakenya ndio walikuwa wakusema? Tulishinda deep state, tukashinda system, tukashinda ile ingine sijui nini. At machinery. Hiyo yote. So katika hiyo uchaguzi The people of Kenya spoke loudly that it is them who decide the leadership of their country. It is not the system, it is not the deep state. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tumesimama katika ukumbi huu leo ili Wakenya wajue ya kwamba yale mambo walituambia tulisikia. We heard the people of Kenya loudly that they do not want politics based on ethnicity, that they want a peaceful country, and that they want a democratic country. And that is why we are sitting here as UDA today to lay the firm foundation for a democratic party that is a national party and that will get rid of the politics of ethnicity, a party that will be built on the solid foundation of a program, an agenda, and a manifesto that shortly I am going to explain to you mahali tumefika na hiyo manifesto yetu. So, let me start with the first assignment that I have before you. This party does not belong to me. I am just the leader. The party belongs to you and to the millions of supporters of this party in every part of the country. And as a leader, I must give you a report of what the government you elected has done over the last one year. We agreed on 5 areas. Tulikubaliana mambo ya kilimo katika manifesto yetu. Tukakubaliana mambo ya universal health coverage. Tukakubaliana mambo ya housing. Tukakubaliana mambo ya MSME. Tukakubaliana mambo ya digital super highway. Haya ndio mambo matano ambayo yana underpin ile manifesto yetu ambayo tulichaguliwa na Wakenya, tuliwauzia Wakenya. Katika mambo ya kilimo, hapo ndio matatizo ya gharama ya maisha yalipo. Na mnakumbuka wakati tulikuja mashinani, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutabadilisha msingi wa kilimo ili tuhakikishe ya kwamba tunawasaidia wakulima watuzalishie chakula ya kutosha, ndio tupunguze gharama ya chakula, tukipunguza gharama ya maisha. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo katika nafasi yetu ya kwanza ndio tumeenda pale tukasema njia ya kwanza ya kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya maisha ni kuenda kutafuta namna ya kumsaidia mkulima azalishe chakula zaidi. Na ndio sababu tumepunguza gharama ya mbolea, tunashughulikia gharama ya mbegu. Sasa hivi tukiongea, mbali na kupunguza gharama ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500, saa hizi tunashughulikia gharama ya mbegu zingine, cotton seed, sunflower and others, so that we can begin the journey to reduce the cost of living, because it is the pragmatic way kupunguza gharama ya maisha. Sehemu ingine tumekubaliana katika budget, tumepitisha ya kwamba tutakuwa tunaagiza yellow maize duty free, na tumekubaliana na wizara ya kwamba tunataka kupunguza gharama ya chakula ya mifugo yetu. Vile vile gharama ya mifugo ya nyama, gharama ya chakula ya ng'ombe ya maziwa, gharama ya mifugo yale mengine ikiwemo kuku na zile zingine. Wafugaji wa kuku kama mimi na wengine tunataka hiyo gharama ikuje chini, ndio tuweze tuhakikishe ya kwamba tunapunguza ama tunaongeza mapato ya wakulima, na vile vile tuwapatie uwezo wa kuzalisha chakula zaidi, maziwa zaidi na yale mambo mengine zaidi. Haya ni mambo tayari tumeyapitisha katika bunge na saa hizi tunayatekeleza. Jambo la pili, tulikubaliana ya kwamba tutapanga mambo ya ajira, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba katika kila familia haikosekani watoto wawili watatu wamemaliza shule na hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango maalum, deliberate, intentional, kwa sababu pale mbele Kama taifa hatujawahi kuwa na mpango wa kuzalisha nafasi ya ajira. That is why this time, for the first time, we have a comprehensive program on how to create jobs deliberately and intentionally. Na tuko na mambo manne ambayo tunafanya kuzalisha nafasi ya ajira katika taifa letu. Ya kwanza, niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango wa housing, kwa sababu housing imetambulika duniani kote kwamba ndio mahali ambapo panaweza kuzalishwa nafasi ya ajira nyingi kuliko sekta zingine. Sababu hiyo ndio tulikuwa na mpango, tukaweka katika sheria, tukatengeneza housing fund. Mimi nafurahi ya kwamba leo tuko na uwezo, na nilitangaza juzi wakati nilitembea pale Mukuru ya kwamba in the last one year tumeanzisha ujenzi wa manyumba 70,000 tayari, na nikiongea na nyinyi zaidi ya vijana 150,000, 150,000 nirudie, tayari wako kazini. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba 200,000 kila mwaka ili tuhakikishe ya kwamba tunapata ajira katika sekta hiyo ya housing. That is our first plan in our commitment to create jobs. Jambo la pili katika hiyo sekta, tumekubaliana ya kwamba kutumia digital super highway ambayo ni sehemu ingine ya manifesto yetu. Saa hizi tunaendelea na kusambaza mambo ya fiber optic iende kwa katika kila ward. Hawa wabunge wetu tayari tumekubaliana na wao vile tutakuwa na digital hub ama ICT hub katika kila ward, na mimi najua MCAs wako hapa. Nataka kila MCA ajue mpango ya serikali ya UDA ya Kenya Kwanza ni kuhakikisha ya kwamba kila ward kutakuwa na ICT hub. Nataka wewe MCA uanze kujipanga na mbunge wako. Tayari tunasambaza kompyuta 22,000 tayari katika kila TVET, every institution ya TVET tunaweka kompyuta katika kila TVET. Mimi nimekuwa katika sehemu mbalimbali, Waziri Owalo na watu wake wanatembea kila mahali, na tunataka tukubaliane, na hiyo ni mpango ya mwaka huu. Tumeweka pesa katika budget, tumekubaliana vile tutakuwa na ICT, tumekubaliana hiyo ICT infrastructure itakuwa namna gani, na wabunge wetu kutumia CDF watajenga ile mjengo na sisi tutaweka equipment, na pale tunataka kufanya mambo mawili, actually mambo matatu. Namba ya kwanza, tunataka tuhakikishe ya kwamba vijana wetu in every ward, vijana 300, vijana 400, vijana 500 wanapata mafundisho ya kutumia kompyuta. Jambo la pili, pale katika ward pia tupange vile nafasi ya ajira inaitwa remote jobs, inaitwa digital jobs, ambayo tayari tumekubaliana na kampuni nyingi za kimataifa. Mimi nilikuwa Marekani, nikawa Silicon Valley, tukakubaliana na watu wa Amazon, tukakubaliana na watu wa Intel, tukakubaliana na watu wa Google ambayo niliwatembelea, ya kwamba tutapata nafasi ya ajira ya vijana wetu watakaofanya kazi wakiwa nyumbani pale katika ward, mahali inaitwa ama kazi inayoitwa digital jobs, because we must be deliberate, we must be intentional about creating job opportunities for the young people of our nation. Na jambo la pili, tunataka kutumia hiyo fiber optic na ICT wards kupanga mambo ya kuhakikisha kwamba e-commerce, biashara katika mtandao inasonga mbele. Na vile vile tutatumia hiyo e-commerce kuhakikisha kwamba hata services ya serikali unaweza kupata ukiwa mahali karibu, sio lazima utembelee ofisi za serikali mahali popote mlipo. Jambo la tatu, Tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na program intentional, deliberate ya export of labor from Kenya. Tayari tunapata pesa bilioni 500 kila mwaka, $4 billion kila mwaka kutoka diaspora remittance, Wakenya wanaofanya kazi nje ya Kenya. Nia yetu ni kuongeza hiyo diaspora remittance kutoka bilioni 4 dola za Marekani mpaka trilioni 1. Nyinyi mnanielewa? So our intention is to double the money that we get from remittance. Saa hizi wizara ambayo inahusika na mambo ya labor, nimefanya mikutano mingi pamoja na wao. Tumekubaliana na serikali ya Marekani, tumekubaliana na serikali ya Ujerumani, rais wa Ujerumani alikuwa hapa. Tumekubaliana na rais wa Canada, nilikutana na yeye hata juzi, na tumekubaliana tuwe na bilateral labor agreement. Tumekubaliana na serikali ya UAE, tunakubaliana naenda serikali kule Saudi kwa sababu wanahitaji wafanyikazi Saudi peke yake, wanahitaji wafanyikazi nusu milioni kutoka Kenya pale Saudi Arabia, na sio wafanyikazi wale domestic workers. Tumekubaliana Wakenya wako na skills ya kutosha. Saa hizi zile bilateral agreement zote tuna sign ili tutafute ajira za Wakenya, sio ya domestic workers peke yake. Tunaweka sahini mikataba ambayo itatupatia skilled jobs, unskilled jobs and professional jobs ili tuhakikisha kwamba Wakenya wanapata ajira. So this is the plan that we have in that sector. Tulikubaliana na nyinyi pia ya kwamba ili tuwe na wafanyikazi hawa ambao tunawazungumzia, lazima tuwe na program ya kuhakikisha kwamba masomo yetu iko sawa sawa na inatupatia watu ambao watakuwa na skills na competencies ambayo itawasaidia kufanya kazi ile wanatafuta. Na ndio sababu mnajua tulikuwa na matatizo siku ile ya uchaguzi ya mambo ya CBC, na Wakenya wengi walikuwa wanasema hii CBC ifutiliwe mbali, si ni kweli? Lakini tuliwaahidi ya kwamba tutaishughulikia mambo ya hiyo mambo ya CBC na elimu ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwatangazie mkiwa wanachama wa NGC wa UDA ya kwamba matatizo yaliyokuweko kwa sekta ya elimu tumeyatatua. Tuliweka professional body ambayo ilishughulika na hiyo mambo yote ya elimu. Tumepanga mambo ya CBC. Sasa tumekubaliana na walimu, tumekubaliana na wazazi, tumekubaliana na stakeholders wale wengine wote, na tume streamline. Sasa mambo ya CBC iko sawa sawa, na tumepanga vile vile mambo mengine mawili, ya kwamba ya kwanza ni kwamba tuko na upungufu ya walimu, na ndio sababu hiyo in the last 9 months, miezi 9 ambayo imepita sasa, tumeajiri walimu wapya 56,000, the largest ever. Hakuna walimu wameajiriwa mwaka moja 56,000. Wale wengi zaidi waliajiriwa mwaka mmoja walikuwa walimu 10,000. But this administration, kwa sababu tunatambua umuhimu wa elimu, kuhakikisha ya kwamba mtoto wa maskini na tajiri watakuwa sawa wakipata elimu, ndio tumeweka msingi zaidi katika mambo ya elimu. Na jambo la pili, vile vile tumesema ya kwamba mambo ya capitation, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma na watoto wengine wasizuiliwe masomo kwa sababu ya hali ya fedha ya jamii zao ama wazazi wao. Tumebadilisha mambo ya mfumo ya Higher Education Loans Board. Nyinyi mnajua mauniversity nyingi karibu zilikuwa zinafungwa. Egerton ilikuwa na matatizo, Nairobi University ilikuwa na matatizo, Moi University ilikuwa na matatizo, university zetu zote zilikuwa na matatizo kwa sababu ya madeni ilikuwa imerundikana karibu bilioni 60. Tumeketi chini, tumeipangia vizuri na we have a new funding model Tuliketi chini na vice chancellors wa university zote, wa vice chancellors karibu 50. Tumeketi chini na wao, tumekuwa sasa na mpango maalum ambayo itahakikisha ya kwamba watoto wa kutoka sehemu yote ya Kenya wanapata nafasi sawa, equitable chance ya kusoma katika TVET na katika university. Na tumebadilisha sasa, hatutumi tena pesa kwa university kama grant kwa university. Hapana. Sasa tutakuwa tunatuma pesa kama scholarship kwa mwanafunzi, ili tuhakikishe ya kwamba mwanafunzi wa kutoka jamii yenye mapato yao iko chini tunawapatia 100% scholarship. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba mwaka huu peke yake tunawapatia wanafunzi 45,000 wanaoenda university 100% scholarship, na wale wengine watapata scholarship 90%, wengine watapata 80%. Watoto kama wangu watapata 60%, mimi nitalipa 40%. Hakuna problem, kwa sababu mimi niko na uwezo kidogo, ama namna gani? Na nyinyi pia wadosi mko hapa mtalipa kidogo, sawa? Lakini wale kutoka familia wa chini watapata 100%. So tumetatua matatizo yaliyo katika elimu because we must make our education sustainable. We must make it possible for every child. Nataka munisikize vizuri. Hapo kwa elimu bado iko shida, kwa sababu watoto wengi wa nyumba maskini, and I must tell you this, watoto wengi wa kutoka nyumba maskini hawapati nafasi ya kwenda TVET ama university, na hiyo ni makosa makubwa sana. Kwa shule zetu karibu 12,000, shule zetu 12,000 ya shule ya upili, watoto kutoka mashule 5,000, 5,000 schools, watoto hawaendi TVET, hawaendi university, whole students. Haya ni mambo ya lazima tuyashughulikie. We must make sure that our education is equitable and is available to every Kenyan child. Na ndio tumeweka pesa nyingi kwa mambo ya elimu, na ndio nimeweka pesa nyingi kusupport employment ya teachers so that every child has a chance to learn. Hiyo ni maneno tumefanya. Mmesikia vile mambo ya usalama tunayashughulikia. Nataka tukubaliane, niliwaahidi ya kwamba tutaweka police kama they are operational and financially independent, na ndio sababu tumewapatia sasa majukumu ya kuhakikisha ya kwamba wanaweka usalama katika sehemu zote za Kenya. Pale North Rift kulikuwa na matatizo makubwa, counties karibu 5, watu walikuwa hawalali, lakini mimi nataka niwahakikishie whatever it takes, we will make sure that those counties are safe and secure. Pia kupigana na mambo ya ugaidi na mambo ya Al-Shabaab na yale mambo mengine tumeyaweka darubini sawa sawa ili tuhakikishe ya kwamba we secure our nation, because minus security it will be very difficult for us to engage in any meaningful economic growth. Vile vile nataka niwaeleze ya kwamba tulikubaliana mambo ya MSMEs na tulisema kuna wananchi wengi wamefungiwa nje kwa makosa ambayo siyo yao, hawana uwezo wa kukopa chochote. Wengi walikuwa wamefungiwa kwa CRB. Tulikuwa na Wakenya karibu milioni 7 walikuwa kwa CRB. Mimi niliwaambia ya kwamba hii CRB tutaipanga vizuri. I am happy to say that Wakenya milioni 7 waliokuwa kwa CRB tumewaondoa katika CRB. Nataka pia niwaambie ya kwamba tuliwaambia tutakuwa na Hustler Fund. Hustler Fund kwa sasa imegawanya pesa ama imekopesha watu pesa bilioni 36. 36 billion shillings has been lent over the last 10 months ama 11 months kwa platform ya Hustler Fund. Wakenya milioni 7 saa hizi every day wanakopa na kulipa. Niliwaambia tutapunguza ile riba ama interest. Wale watu wa Fuliza na wengine walikuwa wanawalipisha 1% per day, meaning 360% per year. Ni mnanielewa?
Lakini sasa hiyo tukabadilisha, tukasema itakuwa 8% per year, not 360. Hii Hustler Fund ni 0.02% per day kutoka ile 1%. So we have made sure that there is accessible credit. Ile mimi nataka niwaombe kama National Governing Council members wa UDA, mkiwemo MCAs, wabunge na kila mtu. Sasa tuko na awamu ya pili ambayo tayari inaendelea ya kuwapatia Wakenya katika vikundi pesa wanayoweza kufanya nayo biashara. Mimi nataka niwaulize vikundi, watu 10, watu 20, tumepanga kuwapatia pesa mpaka shilingi milioni 1 wanaweza kuendesha nayo biashara. We need to work with you. Wewe kama MCA, panga watu wako. Wewe kama mbunge, panga watu wako wawe katika makundi, ndio wakopeshe pesa, waendeshe biashara, ndio tuweze kusukuma gurudumu ya Kenya iweze kusonga mbele. Vile vile tulikubaliana maneno ya housing, nimewaambia maneno ya digital super highway, nimewaambia what we are doing in the digital super highway, na pia tulikubaliana ya kwamba tunataka kuweka hotspots mahali mtandao inaweza kupatikana for free, 25,000 hotspots in Kenya, kila soko, kila shopping center tuweke, na tumekubaliana na wizara ya kwamba that is a program of the next 3 years. By the end of this year, kwa sababu tunaanzisha, tumewawekea target ya sehemu 2,000. Mumeona watu wa ICT, nilikuwa Embu kwa mfano, pale sokoni wamama walikuwa wananiambia ya kwamba tayari mtandao iko pale sokoni, na tutaendelea katika masoko mengine yote na tuhakikisha kwamba we have ICT infrastructure itasaidia kina mama wetu waweze kufanya biashara, vijana wetu waweze kufanya biashara. Na niliwaambia tafadhali, mkipata free internet tutumie kwa biashara, sio kutafuta date. Date inaweza kungoja siku ingine. Tumekubaliana jameni? So tuendelee namna hiyo. Ya tatu, pia tulikubaliana ya kwamba mambo ya matibabu, Wakenya wengi wanahangaika na mambo ya matibabu, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutakuwa na mpango kamili wa universal health coverage. Pale tulianguka mtihani, pale hatukupita mtihani siku ile, tukasema tutarekebisha safari hii. Hiyo safari nimeikalia the last 8 months, nimefanya mikutano karibu 40 kupanga mambo ya universal health coverage, na imechukua muda kwa sababu tumewahi kujaribu kufanya universal health coverage. Rais wetu Kibaki alijaribu, haikufaulu. Tukajaribu tena pale na Jubilee, ikaanguka. This time round we must get it right, na ndio sababu tumeipanga vizuri na tumesema ili ifaulu, we must have a paradigm shift in matters health delivery in the Republic of Kenya. Pale tumekuwa tukishughulikia sana mambo ya curative health. Tunangoja watu wanakuwa wagonjwa ndio tunawatafutia matibabu. Sasa tunataka tuibadilishe, instead of curative tunataka tuibadilishe iwe preventive and promotive, na ndio sababu tumeipeleka pale bottom. Wiki hii ama ni wiki gani? Wiki hii Jumatatu ndio nililaunch phase 1 ya mambo ya universal health coverage, wakati tulisambaza ama tulikuwa na governors hapa. Tumenunua equipment ya kusaidia community health promoters, wale mnawajua. Wewe kama MCA ni vizuri uanze kujua katika ward yako community health promoters ni wangapi na ni kina nani, ili uanze kushirikiana na wao katika matibabu ya watu wa ward yako. Kila mbunge hivyo hivyo, ili tuhakikishe ya kwamba hawa community health promoters ambayo sasa tumewapatia equipment. Hapa Jumatatu tulipatiana equipment 100,000, 100,000 pieces of equipment for all our 100,000 community health promoters. Serikali ya kitaifa itagawana nusu kwa nusu na serikali ya county kuwalipa Pesa kidogo ya stipend hawa community health promoters hawakuwa wanalipwa pesa yeyote. So hawa community health promoters ndio wataanza kutushughulikia pale mashinani. Nyinyi kama wana UDA, you must watch out, kwa sababu tunataka wale community health promoters, tumesema every one community health promoter awe na households 100. Ako na kifaa ya kupima sukari, ako na kifaa ya kupima pressure, ako na kujua mambo ya homa, ako na nini na ako na madawa kidogo. Mtu akikuta mtu ako kwa crisis anaweza kumfanyia first aid, ako na first aid kit na nini na nini. Tuhakikishe ya kwamba tunaanza kuzuia magonjwa pale mashinani, na vile vile watasaidia wananchi na maelezo ya mambo ya matibabu. Mtu ambaye anahitajikana kwenda health center ataambiwa aende health center. Mtu ambaye anahitajika kwenda dispensary ataambiwa aende dispensary, na tutakubaliana vile tutaendelea pamoja, na nita launch the balance of the program on the 20th of next month. Ndio sasa pale siku ya mashujaa, mashujaa yetu ya mwaka huu tumeilinganisha na mambo ya universal health coverage, na mimi nataka niwashukuru wabunge. Nataka niwashukuru wabunge wetu kwa sababu ili kuhakikisha kwamba tukibadilisha huu mpango na mfumo wa afya iwe ni ya kupromote na kuprevent na tuhakikisha kwamba tunazuia magonjwa pale chini, ilibidi tubadilishe sheria zetu. Sasa katika bunge tuko na sheria nne ambayo itasaidia kuendesha mpango ya universal health coverage. And I want to thank our members of parliament, they are doing an exemplary job. Pongezi, tuwapige makofi. Wanashughulika na hiyo kazi, nimepatiwa ripoti, ingine imekamilika National Assembly, inapelekwa Senate, zile zilikuwa Senate zitakamilika ziletwe National Assembly, na mimi nataka niweke sahihi hizo sheria zote kabla ya tarehe 20, ndio to roll out universal health coverage on 20th on a firm legislative footing that is backed by the law of the Republic of Kenya, because it is time. Watu wengi wanapoteza mali yao, wanauza ng'ombe, wanauza mali, wanauza plot zao, wanauza ng'ombe zao kugharamia watu ambao wanaenda hospitali. Tunataka kukomesha hiyo maneno. Na vile vile, vile niliwaahidi, ile pesa ya kulipa kila mwezi kwa wale watu wenye mapato ya chini wanalipa 500. Tukishapitisha hii sheria tutabadilisha mambo ili walipe shilingi 300 kila mwezi, tuhakikisha kwamba many more Kenyans can afford the platform to access universal health coverage. Haya ni mambo ambayo niliona ni vizuri niwaeleze. Mambo mengine yako mengi. Tuko na mambo ya port ya Mombasa. Mimi niliwaambia watu wa kutoka Mombasa ya kwamba mambo ya privatization ya port ya Mombasa haitafanyika when we are in government. Niliwaambia kwanza ya kwamba nikifika ofisini, ile maneno ya kulete CFS Nairobi, ya kulete operations ya port ya Mombasa Nairobi, tutarudisha port operations to Mombasa, na tulifanya hivyo on my day one. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ni kwamba ile port sasa tunataka tuipanue vizuri na tuweke nafasi kubwa zaidi ya kuzalisha ajira na kuzalisha mali, kwa sababu ile port sasa iko na uwezo ya kuserve South Sudan, DRC, Rwanda pamoja na Burundi, hata pamoja na ndugu zetu wa Uganda hapa, na tunataka tuipanue kwa njia inayofaa. We are going to work with the private sector in that process, but the port will not be privatized. I want everybody to understand that. The port will not be privatized. We are going to work on a concession process that is going to make sure that we protect the interests of Kenya, we protect the interests of the port, but we work with the private sector to increase efficiency, to increase investment, and to make sure the port serves more people, creates more jobs, and becomes much more efficient and becomes much more broader and bigger. So mambo yale mengine, blue economy, mnaelewa vile nimetembea The whole of Coast Province kwa mambo ya blue economy, the whole of kule Nyanza, nilikuwa Busia juzi kwa mambo ya blue economy. We have a very clear plan on what we are doing. Good people, mimi niliona nichukue nafasi hii ingawaje ndefu kidogo, niwaeleze kwamba serikali mliochagua inafanya kazi. Sijui kama tunaelewana. Inafanya kazi. Na mimi nataka niwahakikishie hii serikali itabadilisha taifa letu la Kenya. I have no doubt in my mind that this is the administration that is going to change Kenya for the better and is going to make Kenya that country that we have always wanted it to be. Tunaelewana jameni? Na nimetangaza waziwazi. Na mimi nataka nitangaze katika kongamano hili la watu wa National Governing Council ya UDA ya kwamba hatutaruhusu ufisadi na wizi na ukora kuharibu nafasi yetu ya kutekeleza manifesto na kuhakikisha kwamba pesa za umma zinatumika katika transformation ya taifa letu la Kenya. Hiyo haitafanyika. Na nimesema waziwazi, wacha nirudie, kwa wakora wote na wezi na wale wa ufisadi, mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Ya kwanza, wahame Kenya, sio? Ya pili, waende jela. Na ya tatu, bas, mambo kuisha. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo? Bas. Ya pili, niliwaambia the reason why we are having this meeting is because of three issues. Number one, I wanted to give you a report of the progress we are making in the implementation of the manifesto upon which we were elected as an administration. Number two, ni kujipanga sisi kama wana UDA. Hapa tumekutana leo kama wabunge, senators, governors, naibu wa rais, mimi, MCAs na wale officials wetu wa sasa wa chama, na tukubaliane vile tutasonga mbele tukiwa pamoja. Kwanza nataka tukubaliane ya kwamba kila mmoja wetu hapa anajua umuhimu wa chama. Chama ni kitu ya muhimu. Nataka tubadilishe mawazo yetu kutoka pale watu walikuwa wanatuambia ati chama ni matatu ya kupeleka mtu kutoka hapa kwenda pale. No. Nataka pia tuwe ni chama ambayo tutadhihirisha katika taifa letu la Kenya ya kwamba mtu anaweza kuchaguliwa kwa sababu ya sera, sio kwa sababu ya kimo, sio kwa sababu ya dini, sio kwa sababu ya kabila, na sio kwa sababu ya yale mambo mengine yote. Just on account of a plan, a program, a manifesto, and clarity that we build this party. Na ndio nawauliza jameni, tunataka tujenge hii chama iwe ni chama ambayo itasaidia kuleta Wakenya pamoja. Tunataka mwanachama wa UDA akiwa Garissa, akiwa Homa Bay, akiwa Vanga, akiwa Nyeri, akiwa Rift Valley, ajue ya kwamba hii ni chama yake. Hapo ndio tunataka. We want to build the foundation of a party, a strong national party. Tumegawanywa miaka nyingi na vyama ya kabila hii na kabila ile na kabila ingine, na imetuletea hasara kubwa. I am a great believer in a strong national political party, and that is what I want to persuade you. Mkubali tujenge hii chama pamoja. Sijui kama wana UDA mnakubali tujenge chama ya kitaifa jameni. Tunakubaliana tujenge chama ya kitaifa na iwe ni chama wazi. Ya pili, iwe ni chama wazi, mahali kila mtu ako na nafasi ya kusema, Mahali kila mtu ako na nafasi ya kutoa maoni, mahali kuna nafasi ya kuchangia katika mawazo ya vile tunaenda mbele kama taifa, vile tunatekeleza wajibu wetu. Na mimi nataka niwaulize jameni, kama kuna mambo hayaendi vizuri, ni jukumu letu sisi kama wanachama wa UDA kuyarekebisha. Usingoje mtu atoke mahali fulani akuje arekebishe na wewe uko pale. Wanachama wetu wa UDA watatusaidia kumonitor ile implementation ya manifesto ya chama. Tunataka tuulize MCA wetu pale kijijini, wanachama wetu wamuulize, hebu tueleze manifesto ya chama imefika wapi? ICT hub imefika wapi? Universal health coverage imefika wapi? Na wewe MCA lazima uwe na maelezo, mbunge awe na maelezo, and we must be updated on what government is doing, ili wewe usiwe ni mtu ya kuuliza maswali na wewe ndio ungetakiwa kujibu. Sio kama tunaelewana? Tunaelewana jameni? So tafadhali, nyinyi ndio serikali na muelewe, hakuna mtu ya kuuliza maswali, wenye kuulizwa ni nyinyi. So mwanze kujipanga kuishi na kukaa na kuendesha mambo kama serikali. So na ni vizuri maswali mtuulize ndani hapa, mkifika kwa wananchi mnawajibu. Sijui kama tunaelewana jameni. Jambo la tatu, chama inajengwa na structures na mkutano, na ndio sababu sisi wote inafaa vile tumekubaliana hapa ya kwamba contribution ya chama is not negotiable. Mimi ndio wa kwanza kufanya contribution kwa chama. I'm number one. Kila mtu afuate. Ama namna gani? Yes. Huwezi kuwa ati mtu wewe unajifanya hapa wewe ni mtu ya chama na siku ya kutoa pesa unahepa, unaanza kizungu, oh ilienda ikarudi, hapana, oh nini? Hapana. No. Sio kama tunaelewana. Chama, we want a strong party. And the party is built. Na tutajenga hii chama, mtashangaa. Tutajenga hii chama. We are going to kila sehemu mujipange. I am looking forward to members of the party in every county. Wanafanya harambee yao, wananunua plot, wanajenga ofisi ya chama. Na tutakuja kusaidiana na nyinyi so that we build a solid foundation. Ndio tufukuze kabisa ukabila kutoka siasa ya taifa letu la Kenya. That is what we must do. Tumeelewana jameni? Na jambo la nne, pia tunataka idhini yenu ya kwamba tunaweza, kuna wale tulishirikiana na wao katika uchaguzi huu kama Kenya Kwanza. Tunahitaji idhini yenu, tuzungumze na wao, tukubaliane vile tutaenda mbele. Kuna wale wataamua kujiunga na sisi, kuna wale wengine wataamua vile tutashirikiana na wao. Hatuwezi kuwa madikteta tuwaambie lazima mfanye hivi, hapana. Na nimesikia watu wengine wetu hapa wanasema lazima wafanye hii, lazima. Hapana, lazima hapana. Unasema tu ni vizuri, ni vizuri kama wangeungana na sisi, si ndio? Lakini hatuwezi kusema lazima. Lakini tunataka idhini yenu tuzungumze na wao ili tuwashawishi wale watakuja kuungana na sisi waje tuungane, tuwe ni chama kikubwa cha kitaifa pamoja, si ndio? Wale wengine ambao wako na maneno maneno, tutaona vile tutashirikiana na wao, si namna hiyo? So nataka tukubaliane hivyo ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Ya mwisho, my third assignment katika hii mkutano ni tukubaliane mambo ya uchaguzi wa chama. Mimi naona hapo ndio mmenyamaza. Hapo kwa uchaguzi. Hapo kwa uchaguzi, my friends, tunaelewana? Nyinyi mnajua hii chama tulifanya ukarabati madakika ya mwisho, si ndio? Mungu akatusaidia tukafaulu. Sasa sisi wote hapa, hata mimi kama party leader, hakuna mtu amenichagua, si ndio? Mimi niko tu hapa, Riggy G yako area tu hivi hivi, Hawa watu wote, hata hii Malala sijui Recess, hata sasa anasema asante sana, nimepatiwa nafasi, lakini wenye chama hawajasema. Sasa watakuja kusema, si ndio? Lazima tukubali, my friends, hii chama iko na wenyewe na wenyewe lazima waseme. Tunaelewana? So nasikia watu wengi wanasema sijui maybe this is not the right time, maybe tungengojea, maybe tungepanga siku ingine. Hapana, this is the time. Hatuwezi kufanya uchaguzi ya chama kama uchaguzi inakaribia ile ya national, sita tukoroga. Sasa heri saa hii kama kinaumana kiumane saa hii ndio tujue vile ya kujipanga, ama namna gani? Yes, wacha wenye chama waseme maneno na kila mtu hapa ujipange. Hakuna mtu atapatiwa kiti kwa sahani, kila mtu ataenda kujipanga. Na usiseme Ruto ni rafiki yangu ama Riggy G ni rafiki yangu, hapana. Tafuta urafiki na wanachama huko nyumbani, kila mtu. Hata mimi nitafuata hawa huko nyumbani. Sijui kama tunaelewana. So for us to build a strong party, we must include and we must involve and the people, the membership of this party. Si mmesikia tuko na wanachama milioni 7? Ama ulisema ngapi wewe SG? 7.2 million members wa hii chama. Lazima wapige kura kuanza pale kwa kijiji. Pale kwa polling station tunataka officials wa chama. Pale kwa ward tutakuwa na officials wa chama. Pale kwa constituency tutakuwa na officials wa chama. Pale kwa county tutakuwa na officials wa chama, alafu tutakutana hapa, tutafanya national elections, ndio chama iwe katika msingi thabiti ya endorsement na participation ya wanachama wote wa UDA. Tunakubaliana tufanye uchaguzi ama mnasema tungoje? Tufanye uchaguzi? Bas. Mwisho niliwaahidi MCAs nitawaona. So mimi nitawaona. Mnipatie kama wiki moja ama wiki mbili nitawaita. Si ndio? Na tutakuja tuongee maneno yenu ya chama na vile tutafanyia kazi wananchi. Si namna hiyo? So tayari tumekubaliana tayari ya kwamba maneno mawili tayari tumekubaliana. Jambo la kwanza ni kwamba tunataka county assemblies yawe na financial independence. Na tayari leader of majority wetu, both of them wako hapa, tayari wako na instructions ya kupanga sheria kuhakikisha ya kwamba county assemblies have their financial independence. Tumekubaliana? Jambo la pili ambaye mimi nataka nyinyi mkija kuniona mnieleze. Pia tunataka tuhakikishe ya kwamba MCAs tuwe na mpango ya pension ya MCAs. Ili mtu vile tuko na pension ya wabunge, pia tuwe na pension ya MCAs. Na hiyo pension tutafuatilia vile MCAs wana, vile wabunge wanafanya, vile wana contribute, MCAs wa contribute, wapate pension kama wabunge wale wengine. Haya mambo ya mawili tayari tumekubaliana. Hiyo ingine imebaki, mtakuja kunieleza. Ama namna gani? Tumekubaliana? Mambo hiyo ingine mtakuja tuseme. Tusitangaze hapa mambo mingi, si ndio? So as part of the resolution, ningependa kupendekeza ya kwamba as part of the resolution of this NGC ni kusema ya kwamba we support the process ya independence ya county assemblies na vile vile mambo ya pension ya MCAs. So Nafikiri sitaki kusema kuzidi hapo. Nimefurahi sana kwa ninyi kukuja tuwe na mkutano huu. Sasa kila mtu tuende tujipange ili tuweze kuwa na chama thabiti mashinani, na uchaguzi tutatangaziwa. Tumesema uchaguzi inaanza tarehe 9 mwezi wa 12. So mko na time. Mtaanza kujipanga. Mimi naona watu wameanza kujipanga saa hii. Sio kesho, uchaguzi si kesho. Ni Disemba. Ngojeni kidogo. Naona watu wameanza kujipanga hapa tayari. So tuendelee namna hiyo. Wacha nimalizie hapo na niseme tena kwa wanachama wote wa UDA. Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Asanteni sana, nawapenda sana. Mungu awabariki.